Ndivyo mambo yalivyokuwa katika mtaa wa Metra. Shughuli hii iling'oa nanga saa 3 asubuhi ya leo na kulenga majengo yanayodaiwa kujengwa kwenye ardhi inayomilikiwa na serikali. Haya yalifanyika huku wamiliki wa nyumba hizo wakibakia kuwa watazamaji kwenye sarakasi ambayo imewaacha midomo wazi. Baadhi yao walijizatiti kwa kila namna kunusuru mali yao, huku lengo kuu la kubomolewa kwa majumba haya likisalia kitendawili kwao.
Hatujapata barua yoyote kwa kutoka kwa wale ambao wanahusika kuambia sisi tuondoke kwa sababu tuko katika ardhi ya serikali.
Mzozo kuhusu kipande hiki cha ardhi umekuwepo kwa miaka kadhaa, na baada ya kufanya misururu ya mikutano na wadau husika iliafikiwa kuwa
walikuja wakaweka mark. Baada ya kuweka mark, tukaambiwa tuko nje ya nini? Nje ya barabara. Sisi wenyewe tukaendelea na kujenga.
Wiki moja iliyopita, baadhi ya nyumba zilitiwa alama hii ya ukatavu, kumaanisha kuwa ipo njiani kubomolewa, lakini wamiliki wana msimamo tofauti.
Tuko na titles za kila nyumba ambayo iko hapa na nyumba zingine watu wanaishi hapo.
Si mara ya kwanza kwa mijengo kama hii kubomolewa hapa jijini Nairobi. Ni hali ambayo imefanya wenyeji kuacha makwao kuwa mahame, na swali kuu ni je, ni nani wa kuwajibika? Ben Chumba, Citizen Nipashe, Nairobi.